Yanga wanajitambua, hawezi kwenda kwenye mahakama za kawaida. Yaani hichi kinachofanyika tu hata kinavyoongeleka bungeni kinaichafua soka letu, sio nzuri. Hai display vizuri, na hii TFF wasifurahie kabisa, ili indicate vizuri na inaviashiria vibaya na ambavyo havipendezi kwangu mimi kabisa ya. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara namba 184 ambao ulipaswa kuchezwa Machi 8, 2025 uliotarajiwa kuwakutanisha Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports Club. Mchezo huu Matole ulihairishwa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi ambayo saa 3 asubuhi Machi 8 ilitoa tangazo kwamba ile siku tulikuwa tukisubiri imefika, dabi ya Kariakoo haina kipengele, labda kipengele uje nacho wewe. Ile ndo muda wa kazi. Yanga waliendelea na matayarisho yao. Imefika saa 7 mchana tukaona tangazo kwamba mechi imefanyaje, imeahirishwa. Sababu hazikutajwa. Waliokula hasara walikula hasara, walioumizwa waliumizwa, waliokuwa na hisia walikuwa na hisia, waliofurahishwa walifurahi. Baada ya hapo ikatoka taarifa kwamba wanaendelea na uchunguzi. Wakati uchunguzi ukiendelea, Yanga ilikimbilia CAS, mahakama ya usuluhishi kiulimwengu. Wakaenda huko wakaflame kesi yao, wakaambiwa warejee nyumbani juzi hapa kwa ajili ya kuanzia kwenye mamlaka za ndani. Tayari Yanga kwa sababu ya kwenda CAS alishasema hana imani na bodi ya ligi ambayo ndio mamlaka ya ndani. Na mama wa mpira wetu ni TFF. Kupitia Rais Wallace Karia alivyorejea nchini akitokea CAF, alishasema hakuna mtu yoyote kudeka huo uchafu wa bodi ya ligi wanaosema wajiuzulu, hata hao viongozi wa hizo timu nao uchafu vile vile. Sasa tayari huyu mtu akaona hapa sina wa kumpeleka, kaenda CAS. CAS imemrudisha huku. Huku Yanga amesimamia msimamo wake kwamba siwezi kucheza kwa sababu sijapewa majibu sahihi yanayoridhishwa ya kwa nini mchezo wa Machi 8 haukuchezwa. Ataenda kushtaki wapi sasa? Amebaki na msimamo wake, anaamini kwenye kanuni, anaamini mchezo ulitakiwa kuchezwa, na usipochezwa bila sababu za msingi, ambaye amesababisha mchezo kuto kuchezwa akaamua na maamuzi yake binafsi ambaye ni bodi ya ligi, basi hao waadibishwe.
Kwenye kanuni
Wao Yanga wanachotaka watu wawajibike. Kama hawajawajibika basi wafuate kanuni inatakaje. Hapa nimeeleweka? Hicho.
na
Lakini kumbuka Simba hahusiki. Simba hahusiki kwa sababu aliyesema mechi hamna ni nani? Simba alisema tu mimi sitaenda uwanjani kwa sababu nimenyimwa kufanya mazoezi. Lakini mamlaka ya kusimamisha mechi au kuahirisha hana Simba. Matole. Mwenye mamlaka hayo ni nani? Bodi ya ligi. Hey, bodi ya ligi kwa nini aliahirisha mechi? Mimi nikuuliza wewe unaojibu.
Sina jibu.
Ndio hicho Yanga wanachotaka kujua, ni kwa nini tu watu waamue kwa faida ya nani? Yaani kwa nini mechi iahirishwe? Hasara zile anakava nani? Huo muda anakava nani? And not, why not siku ile? Kwa nini iwe leo Juni 15? Very simple question. Yaani unatakiwa bodi ya ligi atoke wajibu, tuliahirisha mechi kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, na ushahidi wake ni huu na huu na reference hii hapa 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 hapa. Alafu waone Yanga sasa watawaelewa au hawaelewi. Ili jambo lifanyaje Matole liishe. Yaani mgogoro ambao hauna kichwa wala miguu, lakini una manufaa kwa baadhi ya watu ambao wanaamini busara ni lazima au utaratibu, wakati busara ni nini? Ni hiari. Hicho tu.
Siku zinazidi kuyoyoma, hizo tarehe zilizopangiwa ni kama zinakaribia. Je, Young Africans wasipopeleka timu, ipo kanuni ya kwamba timu ikatwe pointi 15 au ishushwe daraja. Je, unaona bodi ya ligi wapo tayari kuishusha daraja Young Africans na wanaohusika na michezo kwamba timu labda imegoma kupeleka timu uwanjani?
Itakatwa point na nani sasa? Bodi ya ligi.
Uongozi.
Sasa kwa nini wao wanaamini kwamba hawataki kucheza tarehe 15 Juni kwa sababu mechi itakiwa ichezwe Machi 8? Kwa nini haikuchezwa? Kwa nini umkate alama? Mbona mkujiondoa nyinyi baada ya kukosea kuambia Simba wasije uwanjani? Ndio mawazo yao wao Yanga.
Kwamba baada ya TFF baada ya kuona wao wamepewa mamlaka na kasi kwamba nyinyi ndio mshughulikie ili swala, huenda hii imewapa nguvu na wakaamua kutoa tarehe hiyo.
Sasa Matole, baada ya kuambiwa washughulikie hilo jambo, waliambiwa waandike tarehe ya mechi au washughulikie?
Je, hatukuona hiyo taarifa kwamba
Wameshughulikia wapi? Wamewaita Yanga.
waje.
Wanatakiwa wakae nao, yani wana TFF kupitia bodi ya ligi. Mimi naomba kwa faida ya soka la nchi hii, isitumike mabavu, isitumike njia ya kulazimisha busara ikawa utaratibu. Kama mataka itumike busara ikawa hiari, ili miamalize haya mambo. Yanga, bodi ya ligi, umeelewa eh? Kama atatakiwa Simba kwenda anaenda kama nani? Simba husiki. Ye Simba hajamwambia bodi ya ligi usimamishe mechi. Simba amwambia bodi ya ligi usifanye mechi. Amesema mimi siendi uwanjani kwa sababu ya 1 2 3. Wangedili na Simba. Sio kama nimeeleweka. Kuahirisha mechi kwa faida ya nani? Kwa kipi? Ili iweje? Ilikuwaje? Hii manufaa. Yaani umeelewa pointi yangu lakini? Yes.
Kwa taarifa iliyopo ni kwamba Yanga wanaamua kwenda kwenye mahakama ya kawaida za kibinadamu hizi. Haiwezi kuleta athari katika ligi yetu ya Tanzania.
Na Yanga wamesema wanaenda huko.
Taarifa zipo za
Sasa huko chini mimi sijawahi kuingia. Mimi mrefu sana Matole. Chini naendaje huko? Hamna hizo story bwana. Yanga wanajitambua, hawezi kwenda kwenye mahakama za kawaida. Yaani hichi kinachofanyika tu hata kinavyoongeleka bungeni kinaichafua soka letu, sio nzuri. I display vizuri na hii TFF wasifurahie kabisa, ili indicate vizuri na inaviashiria vibaya na ambavyo havipendezi kwangu mimi kabisa ya. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara namba 184 ambao ulipaswa kuchezwa Machi 8, 2025 uliotarajiwa kuwakutanisha Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports Club. Mchezo huu Matole ulihairishwa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi ambayo saa 3 asubuhi Machi 8 ilitoa tangazo kwamba ile siku tulikuwa tukisubiri imefika, dabi ya Kariakoo haina kipengele, labda kipengele uje nacho wewe. Ile ndo muda wa kazi. Yanga waliendelea na matayarisho yao. Imefika saa 7 mchana tukaona tangazo kwamba mechi imefanyaje, imeahirishwa. Sababu hazikutajwa. Waliokula hasara walikula hasara, walioumizwa waliumizwa, waliokuwa na hisia walikuwa na hisia, waliofurahishwa walifurahi. Baada ya hapo ikatoka taarifa kwamba wanaendelea na uchunguzi. Wakati uchunguzi ukiendelea,